Tumekuwa hapa tangu asubuhi na sababu ambayo imenileta hapa na timu yangu ya region ya Northeastern ni sababu ya janga la corona virus ambayo inaendelea nchini na sana sana kwa region ya Northeastern na sana kabisa hapa kwenu ama kwetu Mandera. Mnaelewa kwa sasa tuko na cases 8 na hizi zimekuja within a very short time. Na kwa sababu ya hiyo, jana serikali kuu imefunga kutotembea, kuingia na kutoka Mandera. So tulionelea ni umuhimu tuje leo tuseme pole kwa wagonjwa wale wamekuwa wagonjwa hao 8 ambao tulisema through the governor ambaye tulikuwa na mkutano na yeye asubuhi kwake kwa ofisi, tukaongea mengi kuhusu coronavirus na tukaongea mengi ya security hapa. Mnajua in addition to hii ugonjwa wa corona tuko na issue pia ya Al-Shabaab, na zote mbili tuko tayari kupigana nazo. Hakuna moja tutaachilia, tutapigana nazo zote pamoja. Kwa hivyo tumeongea mengi kuhusu ugonjwa ile ambao tumekubaliana na watu wote wa security hapa ya hii county. Lockdown imeanza jana, restriction imeanza jana. Nimepeana instruction iwe hakuna mtu ataruhusiwa kuingia ama kutoka Mandera. Na wacha nirudie, nimesema hakuna mtu kuruhusiwa kuingia na kutoka Mandera for the next 21 days. Tunajua kuna area zingine zimefungwa, town zingine Mombasa, Nairobi, Kwale, Kilifi, lakini tumekuwa tukisikia watu wanaingia na kutoka. Mimi amri ambayo nimetoa leo ni ya kwamba hiyo isikubalike hapa. Tumeongea na wakuu wa polisi, tumeongea na chairman wao ambao ni sisi county commissioner hapa, na tumekubaliana hiyo haitaruhusiwa kamwe. Mandera ni town kidogo, si town kubwa. Na town kama Mandera ikiwa na cases kama 8 within a very short time, tukicheza hii kitu itasambaa kila mahali. Kwa hivyo hii si mzaa anymore. Hii ni lazima tuichukue serious kabisa na tukomeshe watu kutoka na kuingia. In fact, kwa sababu hiyo hiyo tukitoka hapa tunaelekea all the way to Takaba, kwa sababu tunataka road block ya kwanza ya kuzuia watu kutoka Nairobi na ya kuzuia watu kutoka mahali pengine, kwa sababu hiyo ndio njia kubwa. Tutapitia hapo, tuanzishe hiyo road block rasmi leo, na tutoke tuende Kotulo pia tuanzishe kirasmi road block ingine hapo, tuongee na officers, tuwaambie pamoja na security team yangu, tuwaambie vile tunataka ya kwamba hakuna kuingia na kutoka Mandera for the next 21 days. Of course, except cases za essential services, malori ya chakula nimewaeleza mzuri, hiyo lazima ikubaliwe. Watu lazima wazikwe, those special cases mpaka zipewe ile umuhimu, lakini lazima ruhusa itolewe kamili kama mtu ako na jambo ambayo lazima aende akafanya. Tumeongea baadaye maneno ya security, nimekutana na security team yangu after courtesy call kwa minister. Tumeongea maneno ya fighting Al-Shabaab. Kwa wakati huu munasikia wameonekana mahali kwingi kwingi, there are a lot of sightings.
Wanatoa threat za hapa na hapa, watafanya hivi na vile wakati ya Ramadhan, na tumeweka mikakati na timu yangu yote ya region na ya county, tumekubaliana wakipanga na sisi tunapanga. Kwa hivyo tumepanga, tunawangojea. Kama wanataka kuja wakati wa Ramadhani watatupata. Tumeamua hata wale askari wetu ambao walikuwa wamepanga kufunga hawatafunga mwezi huu, watafunga mwezi huu wengine, ndio tu mwezi unaokuja ndio tupambane na hiyo threat ya wao kututisha watatu attack during this period of Ramadan. Tumeongea mengi, tumeongea maneno ya floods. Mnajua kuna floods all over, mvua ni nyingi, si hapa, ni kila mahali kwa mkoa. Tuko na River Dao hapa, huwa inakuwa na mafuriko hapa na pale. Tumeongea na administration ya hii area iende ongee na watu ambao nyumba zao siko karibu na mto, wahame. Wenye wanafanya farming kama wako na mashini zao watoe. Na haya pia nilisema huko Garissa because the threat is in Garissa is more than the threat we have here. In fact, jana tulipata ujumbe ya kwamba maji iliachiliwa Kindaruma, Maruba, hawa mabwawa yote wameachilia maji jana, inakuja kwa mwendo wa kasi. Leo, kesho, kesho kutwa maji itakuwa imefika hapa, na mvua yenyewe imeleta mafuriko, maji imeingia parts of the town, hata iko manyumba saa hii tunaongea zimeloa maji, but tumefanya mikakati mzuri huko Garissa. Timu ya huko disaster management team ya Garissa imekutana, imechagua mahali ya kuweka IDPs ambao wanaweza tokana na hii janga la mafuriko, wamepata mahali ya kuwaweka. Na pia tumeongea na watu wa Red Cross kwa sababu tukiwaweka watahitaji kukula, watahitaji kukaa vizuri. Tumefanya mikakati ambayo naelewa kwa sasa ni mizuri, ni nzuri kupigana na hiyo janga la mafuriko. Hapa pia nimewahimiza wahakikishe wameongea, wamesensitize locals, na kama kuna wale watazidiwa pia through your disaster managers teams, bwana sisi muone vile mtafanya. La mwisho ambayo sikutaka kuongea lakini nimeona ni lazima niongee. Mnajua vile lilifanyika jana hapa. Jana askari wetu wa KDF wakiwa patrol jana jioni walirushiwa makombora kutoka upande mwingine wa Somalia. Na mimi vile ningesema na nitasema na Kizungu, ile kitu walisema walifanya is unacceptable. Hatutakubali watu wetu wapigwe wakifanya kazi ambao wamekuja kufanya hapa. Nimeulizia, nimeongea na watu wa security, nimeambiwa watu wetu walikuwa in a very normal security patrol. They did not provoke the other side. Na ikiwa hivyo hivyo wakapigwa. Na vile nimewaambia, wakipigwa tena, if they are provoked, hata wao wabebi kuni, wanabeba bunduki, na hata hiyo maroketi ambao wako nayo tuko nayo, wawarudishie. Hata nimefurahia nasikia jana waliporudi pia hata wao walikipata kidogo. Inatakikana iendelee hivyo kwa sababu lazima sisi kama nchi tuheshimiwe na tufanye maneno yetu bila kutatizwa na yeyote. Lakini kwa sababu Kenya ni nchi ya amani, nimeongea na sisi County Commissioner, nimemwambia aketi na timu yake wajaribu kama wataongea, kama itawezekana waongee na administrators wa upande ule mwingine, waone kama kitu kama hiki hakitarudiwa tena.
Sometimes ni mzuri kuketi kwa round table, mnaelewana. These two towns, Bulahawa and Mandera, the residents of the two towns have lived in harmony peacefully for a decade, na hatutakubali watu kidogo waje kutuharibia uhusiano ambao tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Kwa hivyo nimewaambia waketi, waite hao wengine waketi, waone vile wanaweza ku solve this problem. Kiswahili waambia ni ngumu. They see how they can settle this problem once and for all, kwa sababu imesumbua, inatatiza, wanafanya watu hapa wakae kwa hali ya kuogopa, na kila Mkenya anatakikana akae starehe nyumbani mwake bila kusumbuliwa. Tubaki na problem ya COVID-19, na hiyo mikakati imewekwa, tutapigana nayo tuone mahali tutafikia. Asanteni sana.